Doris.
Asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa Jumapili iliyopita, nilikuja nimechelewa, lakini nilikuta maombi mwishoni, tunaenda kumaliza maombi, baba ulianza kuombea, ulishika hapa tumboni kwako juu, ukaanza kuomba na kusema kwamba ugonjwa wa tumbo hautokuua. Ulikuwa unaumwa tumbo, lakini ugonjwa wa tumbo hautokuua. Mimi tu ni kwamba nimeumwa na tumbo muda mrefu sana. Siwezi kusema kama ni vidonda vya tumbo kwa sababu sikuwahi kupima, lakini nimesumbuliwa na tumbo sana sana sana. Wiki yote nilikuwa naumwa na tumbo sana sana, ikapelekea hata kuwa na mawazo mabaya. Sasa nikasema miaka mingi tumbo linaniuma kiasi hiki, hivi sasa inaenda kufikia wapi? Mbona inakuwa sasa kama ni shida zaidi kiasi kwamba tu Ehe, nawaza yani najiwazia vibaya sasa, hii tumbo litaniua, mbona sasa nasikia hicho kitu na kusema kwamba usiwaze tumbo halitokuua na tumbo toka siku ile Jumapili sijawahi kuumwa na tumbo tena, sijasikia ile kitu kama inanisumbua.
Ukiwa unawaza hivyo kwenye hiyo wiki sasa. Au uko unawaza hii tumbo litaniua.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani ile jioni sasa, kitu cha kwanza tu nikamwambia dada, naomba chai ya tangawizi. Dada akageuka akaniangalia, akasema mama, chai ya tangawizi?
Chai ya tangawizi. Mungu anaweza akahisi umechanganyikiwa.
Nikamwambia naomba chai ya tangawizi. Nikaenda kukaa. Sasa akanajiuliza yule binti, chai ya tangawizi, Chai ya tangawizi sema vidonda vya tumbo.
Imekuwaje?
Wakati mimi nilikuwaga nikiumwa, binti ananiambia mama, una vidonda vya tumbo. Nilikuwa nakataa mimi. Nasema ah, mimi sina vidonda vya tumbo.
Sina.
Anasema jinsi unavyoumwa mama ni vidonda vya tumbo. Mimi nasema sina. Kwa hiyo lakini vile vyakula sili tangawizi, sili maharage, sili nini. Kwa hiyo jioni nikamwambia nipe chai ya tangawizi. Akaweka, akaniwekea chai tangawizi lakini kidogo. Mimi nikarudi nikachukua tena tangawizi nyingine nikaweka. Ananiangalia lakini kama anielewi, anasema mama leo ana nini? Nikarudi na ile chai ya matangawizi mengi, nikakaa kwenye kochi nikaanza kunywa chai. Haijakuwa kitu chochote.
Ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.